Doto. Vipi jamaa?
Nani huyo? Mbona wasumbua usingizi wangu bana?
Ndio. We, yaani mpaka sasa mwanangu umelala?
Ndio, kumbe ile Benito.
Muda gani huyu mwanangu inajulikana tutakana tuende kule maskani kupata ule mtonyo baba.
Bana, mimi nahisi uchovu sana bwana, mwili waniuma mbaya sana.
Habari yako?
Nzuri sana.
Natoka kule para. Nimekuja kutafuta hao watu wenye wanarusha, wanarukaruka, wanarusha mawe.
Hebu jieleze vizuri, sikuelewi.
Wao watu wenye wanatafuta waganga.
Oh, wewe.
Nimekuja kutafuta waganga.
Oh, watafuta mganga.
Natafuta mganga.
Ulikuwa umeelezewa na mtu?
Mimi nilikuwa nasikia kule bara wanasema Mombasa wewe wana watu wana majini, wana waganga. Sasa nikaona ile sita yenye niko nayo nikuje Mombasa nisaidiwe huko.
Oh, kwa hivyo wewe ndio mwenye shida wewe.
Kwa ile kazi tulifanya kwa kazi ya kanisa, sio hutaki malipo, si ndio?
Siuende ndugu yangu bana ukachukua hiyo pesa.
Kwa serious mwanangu.
Ah, sawa basi, ngoja nipige mswaki.
Kwa serious basi. Oh, Doto. Sika mwanangu. Wewe, usha uso peke yake mwanangu, mambo mswaki ya nini wewe?
Mbona wanipeleka spidi hivyo naye?
Achana mambo ya mswaki, usha uso peke yake mwanangu.
Ah, sawa basi.
Utachelewa.
Sawa sawa, nakuelewa.
Mimi mjumbe, hizi si ni pesa tayari zimekuja, na vile mimi sina pesa. Hii riski hata nikiacha ni ujinga wangu mwenyewe. Wacha nisichukue hizi pesa. Sawa. Sasa wewe usiwe na wasiwasi, vile umeonana na mimi, hiyo shida nimemalizana nayo. Mimi nakwambia, mimi umepatana na mtu ambaye yuelewa hayo mambo yote. Mimi basi ndo kusema huu mtaa wote, mimi hakuna mali sijui. Kwa hivyo kitu cha kufanya wewe nifate, lakini pesa uko nazo?
Pesa mimi niko naye, nimetoka kule bara. Nimekuja nisaidiwe. Nimekuja na pesa.
Uko na pesa?
Pesa.
Basi twende, nifate, twende.
Wanaume kweli. Hata nimesahau kule bwana. Wacha wacha.
Kuna waizi mtaani bwana.
Sawa. Ah, basi nani hapa bwana? Kama hapa bwana, twende zetu.
Wai wai wai, twende zetu.
Wewe vipi bwana? Wewe nilikuwa
Bwana mjumbe.
nimekuja nikuone kidogo.
Nataka kuniona nini?
Nimekuja na
Basi alikuwa tuharakisha kwenda, kuna mahali tutaka kwenda bwana. Bari yako madam. Naona unakumakinika.
mgeni kaa karibu. Na wewe kidogo tuongee na huyu jamaa, njoo.
Wewe, fanya yote lakini ujue tunahitajika huku mwanangu.
Ah, sawa sawa.
Pesa hii hapa.
Uona.
Na yule alikuja naye yule ni mgeni. Na mimi unajua mimi sina pesa. Hata mtu kwako nilikuwa nataka kukopa mimi.
Bwana mjumbe.
Usicheke, niko serious.
Tambiki chote bana.
Tena mbwa kitanda. Yule mgeni si wa huku karibu. Huyu ametoka bara.
Namuona hivyo hivyo.
Na ndio sasa nimekuja lenyewe huku.
Chombo chenyewe kile.
Na vile mimi nilikuwa sina pesa.
Sasa kwa hivyo wataka nini?
Lakini sasa nilipokuja nikakutana na huyu mwanadada na yeye yotaka uganga. Si hizo ni pesa tayari zilikuwa zimekuja zenyewe. Mimi nikapiga mahesabu yangu haraka haraka, akasema acha nimfuate Doto, ana ule mkoba aliachiwa na babake. Tutumie ule mkoba tule hizi pesa.
Basi kulingana na vile ulivyoelezea kwamba kuna kumkopa mia mara sijui, lakini kwa sasa vile unavyoniona, ulivyoniona, basi alikuwa nataka kutoka niende zangu huko nikaangalie mipango ya pesa.
Sasa hiyo achana nayo. Tuangalie hizi pesa zilizokuja tayari. Hii ni riziki ya mbwa bwana, na riziki ya mbwa wewe iko mbinguni. Na hii imekuja yenyewe. Haya tutafanya nini?
Nimesema anatokea bara huko.
Huyu si wa hapa, wewe ni tumtandike tu bana. Wewe bana vipi?
Bwana Mja.
Basi sasa hii bana, hii Kenya aliwaambia hii. Akuja mwenyewe huyu bana.
Bwana Mjumbe. Hilo swala mwanangu ni zito hilo.
Hatuwezi ziacha hizi pesa.
Unajua si mambo yangu kabisa mimi.
Basi sasa atakuwa mambo yako. Kuwa mganga kwa leo bana. Na mimi nitakuletea wateja mwanzo sasa hivi. Na ule mkoba wa mzee si bado nao hapa.
Mkoba upo uko ndani.
Basi sasa kama mkoba huko shida iko wapi? Yaani mtu tukatafuta pesa mbali na pesa zimekuja. Tuchukue hizi pesa tukanye. Wewe utaweza kutoa hata 2000.
Sasa waniambia mimi ndio niwe mganga.
Si ati wewe mganga, wewe ni mganga tayari sasa hivi.
Una hakika ana pesa yule mwanamke?
Yule yuko vizuri bwana. Yule bwana yuko vizuri mimi
Yaweza toa kama pesa ngapi hivi mwangalia?
wewe fungu lako mpige 2000.
Mbona pesa kidogo hivyo? Yule kama ni mbara yule tunaweza mpiga hata kama ni 12,000.
Mpige mbili.
Wewe wataka pesa ya kuondoka leo? Pesa leo leo peke yake. Yule unampiga pesa za kwamba unaweza enda kula siku za kuhesabu.
Haina shida vile utaonelea, lakini mimi nikwambia lazima tumtandike. Huyu nimekuja naye hapa, jua mimi nimemjua yuko vizuri sana, ako na pesa. Hawezi toka huko aje huku kutafuta mambo uganga na hana pesa.
Ni sawa basi, madamu ni mpango ya hela hiyo. Itabidi sasa nimchukue yule jamaa pale, nikiwa tuenda kupata pesa huko, ili ni muondoe kidogo.
Shughulikie hilo swala. Sawa basi.
Sawa.
Hapa basi ndio umefika. Huyu jamaa ni kiboko.
Na uhakika huyu anafanyanga hiyo mambo.
Mimi nimekuambia shida zote. Hapa huo mwanzo una bahati sana. Hapo huo kumejaa watu, hapo kumejaa watu. Mwanzo kuja kama Jumamosi.
Huko bara tunasikianga kuna maganga na maganga wanaganga kweli, wanaruka. Alafu kuna wale wanaitwa vipi? Unajua wanaitwa wale majini wale.
Hata ukitaka majini huku utapata. Yauzwa huku eh? Huku ukilala pesa za mwagika.
Unajua huko bara ni mbali.
Jumbe. Jamaa shanisaidia, sijua tena.
Hamna shida.
Sasa karibu sana.
Shanisaidia.
Haya.
Tuongee.
Haya pamoja. Hata yule umuona anaenda yule. Alikuwa amekuja pia na shida zake. Lakini sasa amefanyiwa, ona yuaenda. Kwa hivyo ondoa shaka kabisa.
Njoni hapa kwa kivuli.
Kumekucha, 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 amkeni, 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 amkeni. Kumekucha. Wamefika, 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 wamefika. Natumai mtamalizia shughuli zao. Haya ni sawa sawa, nitawafanyia, nitawafanyia, nitawafanyia. Msiofu kwa lolote bwana. Haya ni sawa sawa. Mama, naomba uje uketi. Toa viatu hivyo. Keti hapo mama. Karibu mama. Karibu, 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 karibu.
Asante.
Karibu mama. Nadhani hawezi si mwenyeji hapa. Wewe ni mgeni. Unatokea wapi?
Uko para?
Bara. Huko karibu Mombasa sana. Mama, shida yako nimeijua. Shida yako nimeijua. Kuna mwanaume mmoja ambaye ni rafiki yako, na huyu mtu ana pesa nyingi, anaitwa Jeff. Anafanya kazi kwa makampuni makubwa, lakini toka mshikani mpaka sasa hii umekuwa humuelewi mwenendo wake.
Ninamjua. Umejua.
Usihofu mama, maswala yako hapa yatatulika. Hapa umefika. Naitwa Bwana Doto. Bwana Doto, mmaliza yote. Umenisikia mama? Unahitaji umshike ule pesa, matunda anayopata, nguvu zake, kazi zake, yaani wewe ndio ziwe zitakufaidi. Sasa dawa yake ni ndogo. Usijali mama, nitakupa dawa. Mimi mambo yangu wasiongei sana, hayakai sana. Mambo yangu huwa ni dakika kidogo tu, lakini sasa ukicheki hivi utasema ni kama nimekudhulumu, lakini mimi mambo yangu hayakai sana. Sawa sawa mama, nitakupa dawa na hiyo dawa itakufanya akikuona tu hivi mambo yako yatakuwa sawa. Sasa basi, jambo lako kwa sababu nimeliangalia sikuwa vile halina uzani. Unaona, hizi ndio nguvu zangu kubwa kubwa, hii ndio mizimu yangu hapa. Huu ni mzimu mkubwa, mzimu mdogo. Sasa huu mzimu mkubwa ni wa mambo makubwa, mzimu mdogo wa mambo madogo. Sasa wewe yako shida ni ndogo, wacha nikuague mama. Tulia mama, unakwenda wapi? Keti hapa, keti vizuri hapa, nyosha miguu. Hii nimekusikia bwana mwenye mkuu. Haya sawa, utaomba tiba. Keti mama, keti mama, keti mama, keti kawaida, keti kawaida. Na unaonekana mwoga mama.
Sawa mama. Haya, sasa mama, nataka uongee shida zako zote hapa kwanza kabla sijaanza. Ongea shida zako mama.
Ndio nasema mimi niko na mtu nataka ni anione tu peke yangu, akifanya hata tie ananiona mimi.
Shamaliza. Haya, ni sawa sawa. Tulia ipepo bwana, tulia ipepo. Naomba mnisaidie, naomba mnisaidie, naomba mnisaidie. Nitakapotoa dawa hii mpaka akimuona mambo yake yaende shwari, mambo yake yaende shwari. Ni sawa sawa mama, mambo yako yamekubalika. Hapa nakutolea dawa. Koma sasa kumbola ti zulu tena kuyanikisa dawa hii ikaenda msi yulu ni mubara yo ni mubara yo mbara ni sawa sawa na atwanyika beni kumpa dawa ende asuye kama chene kila hivi. Haya mama, ngoja huku akikuona tu we uko sawa. Sasa mama, naona uko sawa. Mama, hali yako sasa uko sawa, uko sawa mama.
Asante,
Sasa mambo yako ni shwari, mambo yako yameisha kabisa, yameisha kabisa kabisa, hata usiogope kabisa.
nashukuru,
Yani huyu bwana mbona mimi sibahatishi, amekuleta mahali ndipo kabisa.
nashukuru.
Sasa nikishamaliza kama hivi, sasa kuna pesa, kiwango cha pesa
Sina shida, bora umenisaidia.
nataka unifanyie 5,000.
Kuna baba pesa nyingi vile, kuna pesa nyingi, bora pesa nyingi.
Hiyo ndo kiwango cha tiba yetu.
Unajua tena uko bara, umetoka kule bara, nikafika hapa, nifanyie 2,000 tu.
Sawa mama, 2,000 ni sawa, nitakubali. Unaweza kubali. Siko kwa simu. Usijali mama, sisi ni watu tunawaelewa. Sasa mimi nimekupaka dawa hiyo, iko sawa. Labda kitaicha buku.
Tutoe basi mpaka hiyo toa kabisa, sitaki baki hata moja mimi.
Sasa mama, hiyo kitaicha buku nitaitoa vipi wakati unasema kuna 2,000? Labda uongeze 1,000 basi nakutolea kila kitu.
Labda je, mbona ile nini hiyo mbili tufanyia mbili tu,
Utaniongeza 1,000 sawa? Sawa mama, wacha nikuondolee kila kitu.
2,000 tu jamani, nitabaki hapa basi.
Na kuondolea kila kitu mimi. Kitaicha buku. Haya wangwana, nimerudi kwenu tena. Hiyo shida nyingine imebaki. Toeni, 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 toeni. Sawa. Na kuongeza dawa mama. Hiyo imeisha, imeisha mama, imeisha. Hutaiona tena. Na kuongeza tena. Haya, sawa mama. Mambo sawa sasa. Unaweza nitumania hiyo pesa kama unataka. Tumana. Nakupa namba.
Ah, sawa mama, tushamaliza kazi yako, unaweza enda. Unaweza enda.
Asante.
Kabisa. Haya, ni sawa sawa.
Sasa si njia wewe kumbuka. Eh? Haya, wewe nenda salama. Haya. Umeona maneno sasa. Sasa hii bwana, lazima hii Kenya ya leo mbio. Bila kwenda mbio utoboi. Sasa wewe wang'ang'ana kutafuta pesa, wewe sijui ukashinde sijui wapi uchoke. Na pesa saja zenyewe.
Huu ndio mchongo, mchongo kamili tena
Ah. Uliachiwa mtaji utajiri na mzee.
wa pesa za haraka haraka.
Pesa za haraka. Wewe anza kuzubaazubaa ati wewe sijui kuna nini.
Sasa muda kidogo tayari 3,000 wakija watu 30 watu 100.
30,000.
Bwana, hii hata ndo kazi.
Wajenga gorofa.
Ndio kazi.
Sasa.
Ndio kazi. Sasa unaona bwana, mahali kwenye nilikuwa nende nikapate pesa hata siendi.
Oh, basi mimi nitumanie kile changu.
Tayari.
Hiyo 3,000 uchukua mbili, mimi nipe moja. Na mimi nitakuwa nikikuletea wapi?
Ni sawa. Ni sawa. Hiyo sasa hii shughuli wacha nikufunze hiyo shughuli sasa. Kule ukipata mtu awe mlete, tunamkanyaga.
Sawa. Haina shida.
Watakoma safari mpaka tuzoee.
Ah. Pesa ni nyingi bana, pesa ni nyingi. Bora ujue tu vile utakavyozitega. Unajua hizi pesa mpaka uzitege.
Nimejua kweli Mombasa yaliwa mbio, na sio zile mbio za kama kina Usain Bolt.
Hai. Akili.
Ujanja, maujanja ya mjini.
Ndio. Ndio. Sawa basi fanya hivyo.
Sawa sawa.
Mimi niende zangu.